For the public consumption. Gentleman is here.
Si waigizaji na wasanii wa muziki tu ambao wamekuwa wakivalia vitu vya thamani ambavyo ni hali sana. Pia upande wa michezo hivi vitu vinahusu na wiki hii usiku wa Jumanne, Santiago Bernabeu huko Uhispania, kwenye uwanja wa nyumbani wa klabu ya Real Madrid, kipindi ambacho walikuwa wakicheza na timu ya Manchester City kwenye michuano ya UEFA kwenye robo finali, kocha wa Manchester City Pep Guardiola katika mchezo huo alikuwa amevalia saa ya thamani yenye brand ya Richard Mille ambayo thamani yake imeelezwa kwamba ni euro milioni 1, na hii ni saa ambayo licha kwamba brand ni kubwa, ni jina ambalo linafahamika, lakini huwa ziko design according to ile demand ya watu. Yani hii design yake ni tofauti kidogo, na imeelezwa according to TNT Sport ni kuwa saa kama ambayo amevalia Pep Guardiola ulimwenguni zipo 50 tu, na kwa kiasi hicho cha fedha ambacho ina thamani yake ni pesa za Kitanzania bilioni 2.7. Ni mara chache sana kuona makocha wa vilabu vikubwa wakivalia vitu vya thamani kama hivi, lakini Pep Guardiola yupo hapa, licha kwamba siku hizi sio mtu wa kutupia sana upande wa mavazi, lakini tangu mwanzo wa zamani alikuwa akielezwa kwamba ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wakivalia kisasa, yani kuonekana kujijali upande wa muonekano, and for now ameweza kuchukua nafasi kwa saa hii ambayo ni hiari na ya kipekee, euro milioni 1 sawa na bilioni 2.7. Utakumbuka katika mchezo huo Manchester City ambao walikuwa ni wageni dhidi ya Real Madrid walitoka kwa sare ya bao 3-3, na wiki inayofuata siku ya Jumatano watarudiana katika uwanja nyumbani wa Manchester City huko Etihad kumtafuta mshindi ambaye atapaswa kusonga kwenye hatua ya nusu fainali. Hiyo ni SnS Management.